Yaani maji yote akipiga deki akitoka huko yote anasukumia mtaroni. Takataka zake zote zote anaingiza mtaroni. Akiuza nani zake zote hizi ana. Wewe unaionaje? Anatenda haki kweli?
Makosa hayana mkoa, hayana mmoja.
Ha?
Kufundishwa ndio kuambiwa.
Ha.
Makosa hayana mmoja. Tusamehe,
Kwa hiyo si unaona? Yaani ametuharibia eneo, ametuharibia barabara yetu.
tusamehe. Ndio.
Kwa hiyo kupitia kwa wale hawa nao watajifunza. Kwa hiyo afisa mazingira atoe elimu ya watu kufanya usafi kwenye maeneo yao. Lakini tuanzishe program, tusiwe na ile ya usafi wa kila mwezi. Hii ni manispaa sasa. Yaani tuone namna bora ya kufanya usafi kila wiki. Ha? Kila wiki, sio lazima watu wachelewe kufanya biashara zao, la hasha. Kuanzia saa 12, saa 11 tunapita tunasafisha hii. Na mnaweza mkapanga siku moja tukapita kwenye mitaro humu tukasafisha, ili tufundishe watu kwamba wanatakiwa wafanye usafi kabla mjaanza kuchukua hatua za kuadhibu. Kishamfundisha akaelewa, adhabu zitaishi. Ila usikae tu mkurugenzi ukafikiria unakoswa hela. Tunataka usafi zaidi kuliko. Wewe na wewe usimamia hilo. Kote tutakuja tutaweka alama zile. Lakini mwisho zaidi tutakuja kufunga taa kwenye barabara.
Amina.
Yaani hatuwezi kutengeneza barabara nzuri hivi Mama Samia atengeneza alafu tusiweke taa. Hamna. Tunataka kuiona manispaa ya Songea nafanya nini?
Inabadilika, inakaa vizuri.
Ombi langu kwenu, kuweni wasafi.
Ni desturi yangu kufagia humu asubuhi na kufagia mtaroni. Kwa hiyo nawasihi kina mama wenzangu na wao wanafagia mitaro, kwa sababu hata huku nilishawaelekezaga kwamba wafagie mtaro, lakini hawakutaka kufagia. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kutuwekea lami. Tunamuomba aendelee, kuna moyo wake huo huo.
Barabara ilikuwa mbovu sana hii, lakini saa hizi imekaa vizuri baba. Tunatembea kwa raha, watoto wanaenda shuleni kwa starehe zote.